Hapa naongea na GMC Singida Soja Wanyatu General.
Umekaa sana Denmark wewe.
Ah, tangia 99 bro.
Vipi hali ya muziki ikoje kwa Denmark ya?
Denmark. Jo kule wanaimba sana Kidenish.
Ndio.
Lakini wanasikiliza sana muziki ya Black America. Yaani kama sasa hivi muziki wa bongo ndio unapigwa sana Denmark, yani una hit. Nyimbo kama za club nini ndio zinapigwa sana kwa sababu Denmark, kusema ukweli.
Wasanii kama kina Diamond, Alikiba, Harmonize na wengine kadha wa kadha.
Kusema ukweli, yaani yale majina uliyoyataja wale ni wasanii ambao wanakubalika sana. Hata nakumbuka kuna siku moja TV ya Denmark na radio imepiga nyimbo za Diamond, hata ile Tetema ilipigwa, nyimbo za Alikiba, Harmonize. Yani muziki wa Tanzania kwa ujumla kwa sasa hivi una hiti sana duniani, tuseme ukweli. Hata ukiangalia hata USA bado yani unapigwa kweli. Project yangu ambayo nina nyimbo ambayo tunataka tutoe hapa, tunaitoa hapa karibia, ambayo nimefanya na Amber Lulu, ambaye ni nyimbo nzuri, ni Club Benga. So ndio tunajiandaa sasa hivi tuitoe ngoma. Ngoja tusubiri, kuna wasanii wameshatoa ngoma zao, na sisi tusubiri kidogo, tubaki kidogo, ili na sisi tukitoka tunajua tunatoa kitu cha maana. Ah, unajua Amber Lulu ni mshikaji wangu, ni mwanangu, nimemjua muda, ndio maana nimeamua kufanya muziki naye, na dada anajitahidi sana. Unajua mimi huwaga sijaji mtu. Unajua mimi namuona kama binadamu ana mambo yake na maisha yake. Personal life ya mtu mimi sijiingilii sana. Na mimi mtu mmoja, mimi ni mshikaji wa kila mtu. Mimi naongea na kila mtu. Sina ile kujivunia sijui nimekaa Ulaya sijui nini. Mimi ni nigga, tunaitaga nigga, real nigga, we don't care man. We rock with everybody. That's how we do.
Okay, kuna tetesi kwamba una ukaribu kidogo na Official Nai. Hii nayo imekaa vipi?
Naye namkubali. Mimi namtaka kabisa, namtaka naye. Hata leo nikisema tuende kutoa mahali, naenda kutoa mahali. Bonga la dada yule, bongo mzuri sana. You know she's her. Alafu namjua naye.
Nini hasa kimekuvutia kwa Nai?
Ah, kila kitu babu. Wewe tunamjua naye vizuri.
Namfahamu.
Sasa kipa baki sitakuvutia wewe kama mwanaume.
Wasanii gani hasa wewe unawakubali? Muziki wanaofanya ni wewe, ni wasanii gani ambao wanakuvutia sana? Yaani kwamba msanii fulani mimi ananivutia. Unaweza ukanitajia hata watatu wakali ambao unawakubali.
Mimi ni mwana hip hop.
Yeah.
Yaani my favor hip hop hapa Tanzania. Rest in peace Ngwea. Namkubali sana Ngwea, Sugu, Professor J. Kama naweza nikataja hata kina Mr Blue namkubali sana. Fid Q. Wengi akina John Makini, weusi wote. Unaona, so Darasa enormous. Kwa hiyo mimi nakubali wasanii wengi sana wa hip hop.
Ndio.
Hata Bongo Flava sasa inawaka vizuri, akina Alikiba, Diamond, Harmonize, Nandy, wanajitahidi sana, akina Rayvanny. Ni watu ambao wanafanya vizuri kusema kweli.
Okay. Naona tattoo sana hapo kwenye mwili wako, lakini pia namuona hayati John Pombe Magufuli. Kwa nini?
Mimi ni mzalendo baba. Mimi mzalendo, ni Mtanzania mzalendo. Wewe unaona wasanii wangapi wanachora? Kwanza wasanii wangapi umeona Tanzania wamechora uhuru na umoja? Sio wengi. Sijui kama wapo. Wapo kweli? Sijui kama wapo. Lakini mimi ni mzalendo, napenda sana nchi yangu. Ndio maana hata sijabadilisha passport, bado na passport ya Kitanzania. Hata nimekaa Ulaya miaka mingi, lakini bado na passport ya Kitanzania.
Okay.
Lakini na uraia wa kukaa kule.
Unaweza ukanipa kionjo cha wimbo wako na msanii Amber Lulu? Unaweza kutuonyesha hata kidogo tu baadhi ya mistari na nini Watanzania waweze kujua.
Ngoma ni inaitwa Pesa madafu gesta kelele, usilete chafu nimetoka mbele na mwanage mwenye kiwezele. So hapa nakuonyesha kidogo bwana, unajua wasubirie kitu. Nikikupa yote utakuja kusema ah, bwana nakatoa ngoma yote hiyo. Hapa nilikuwa nakupa tuonje kidogo. Unajua kionja kidogo ndio utakuwa na ule mzuka, tusikilize ngoma sasa. Nikikupa yote utasema ah, tumeshasikiliza tayari.
Okay, kwa mitandao yako ya kijamii unapatikana kwa jina gani? Hususan labda Watanzania Yeah.
Kama Instagram ni GMC Wanyatu.
Ndio.
Sema ni lazima baba ukija kutarget tutaweka, kwa sababu ukianza kuambia watu wengi wanashindwa kuliandika jina.
Wanyatu.
GMC Wanyatu.
Kwa nini Wanyatu?
Nyatu ni kabila langu. Mimi mtu wa Singida, Mnyaturu.
Ah, okay. Ah, kwa kwenye ile Unyaturu ukaweka Wanyatu.
Sema tuna group ambayo tunataka tuite Singida Soldiers.
Yeah.
Lakini ile sio kwa sababu uwe mtu wa Singida, hata kama mtu wa Dar es Salaam whatever, yani kama utakuwa na group kujiunga na sisi poa.